Mkono wa Eid vipi?
Ya, ndo kikubwa ambacho kimemleta Mandasi Store ndani
Yes. Mkono wa Idi.
Ndio.
baada ya Wasafi kuwapa taarifa ndugu jamaa na marafiki kama familia kutunga mkono, kwa sababu tuna mpango wa kwenda kugusa maisha ya familia zaidi ya 1000, kuwapa mkono wa Eid tarehe 30 mwezi huu, na tukawaalika wadau wetu ambao wako karibu kama Wasafi Media kwa ajili ya kutuunga mkono kwa chochote, tukiwa tunamaanisha una fedha, una sukari, una mafuta, una mavazi, una furniture, chochote kile ambacho unajua ukitupa tunaweza kwenda kusapoti hawa ndugu zetu kama mkono wa Eid.
Usiniangushe bana Mandasi, usiniangushe. Yeah.
Na Mandasi ni miongoni mwa mwanafamilia ya Wasafi ambaye ameguswa na hii taarifa na akasema leo, kwa sababu jana na leo ni nyumbani kwake, ngoja aje azungumze na Watanzania ni nini ambacho anapeleka kwenye mkono wa Eid.
Usiniangushe bana. Adela. Adela anakuwa anaongea kama cherehani bana, ndugu yangu.
Karibu.
Kwanza usituangushe kwa sababu unajua Mandasi ni moja kati ya watu ambao mna heshima kubwa kama Wasafi.
Karibu Mandasi.
Okay.
Wewe ni mdau, unatambulika na bosi wetu, anatambua namna ambavyo umemsupport kwenye vitu vyake vingi.
Naam. Yes.
Haya, unasemaje au?
Maiki iko kwako Mandasi.
Sasa sisi kama Mandasi Store tutatoa tani moja ya mchele kuwashika mkono.
Unanijua nikibonyeza kitu, nikibonyeza ni nye.
Sasa utatuambia tu tufanye delivery wapi na lini, sisi tutadeliver huo mchele.
Vitu vyote nadhani Wasafi wameweka, ukipeleka kwangu watoto wangu kwanza wanaula mchele wenyewe. Ukileta wanaula kwanza mchele kabla hujapika, alafu watakuja kula kama wali. Nadhani Wasafi wameweka utaratibu mzuri wa kuweza kupokea na
Kupokea, yes.
Okay.
hatuwezi kupokea hivi hivi kama vile tunapokea tu, hapana. Tutatengeneza shangwe fulani hivi la kupokea hilo jambo.
Jambo ni kubwa sana, kubwa sana.
Tani moja sio mchezo, kenta inajaa.